Haleluya, wana wa Mungu. Hapa Mwanza kuna hali ya mvua na baridi ya kutosha. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Tunamshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya mwaka huu ambao ametupa 2024 na namna ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuumaliza kipekee. Neno la kinabii la mwaka huu lilisema ni matendo makuu ya Mungu, na kumekuwa na shuhuda mbalimbali, na nabii ambazo Bwana ametupa zimeendelea kutimia kwa wakati wake. Napenda kukukaribisha katika mkesha wa kuvuka mwaka 2024 kuingia mwaka 2025 utakaofanyika hapa World Good News Church Mwanza, Kahama. Eneo linaitwa Kahama. Mara nyingi wanafikiri ni Kahama ile ya Shinyanga. Hapana, huku tulipo sisi kunaitwa Kahama. Kahama tuko karibu na jirani kabisa na shule ya msingi inaitwa Ndenuka. Kwa hiyo ukiwa unatokea viunga vya Mwanza unapanda magari yanayokwenda Ilalila. Ilalila. Ukifika hapo ukiuliza watakuelekeza. Karibu sana, tukeshe pamoja, tuanze mwaka na Bwana. Tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana, tutakuwa na kuwekwa wakfu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kutakuwa na ujumbe wa nyakati za leo. Napenda ujue kwamba mwaka unaokuja ni mwaka ambao Mungu atafungua mlango mkubwa sana wa watumishi wake wa Injili na mambo mengi. Lakini si mwaka mwepesi, ni mwaka ambao utakuwa na matukio mengi kwa dunia nzima, na unahitaji sana neema ya Mungu ili kuweza kuvuka. Watu wa Mungu wanatakiwa kuwa makini na kuwa macho kiroho kwa sababu ya mambo ambayo Mungu amenipa kuyaona au kuyasikia katika roho ambayo tutashirikishana. Karibu sana kutokea mahali popote ulipo, tunakukaribisha uje uanze mwaka huu unaoanza 2025 na Bwana Yesu. Na unapomalizia mwaka huu 2024, ni maombi yangu kwamba Yesu Kristo akupe neema ya kumaliza katika namna ya ushindi na namna ya kipekee. Kazana kumtafuta Mungu, usiwe mbali na Roho Mtakatifu, jifunze neno la Mungu kwa bidii, uwe na ushirika wa kiibada, uwe na familia yako kila wakati, kila siku, kila wakati ni wa kumtafuta Bwana. Tunaishi katika nyakati za hatari sana. Shetani amepenyeza vitu vingi ndani ya maisha ya wanadamu vinavyoleta uharibifu, kwa sababu anajua wazi kwamba nyakati za kurudi kwa Bwana wetu Yesu zipo karibu mno. Kwa maana hiyo, jifunze kumsikia Mungu. Ruhusu Roho Mtakatifu aseme ndani yako. Tenga muda wa ibada, tenga muda wa maombi, tenga muda wa kujifunza neno la Mungu kibinafsi. Fungua Biblia yako isome, usiiache tu ikawa na mabuibui na mautando ya buibui. Isome Biblia, jaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Mungu akupe maarifa na hekima na ufahamu. Na mahali popote pale ulipo, natangaza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, rehema za Mungu ziwe juu yako na ukaumalize mwaka huu kwa ushindi. Karibu sana kwenye mkesha, tutafurahi sana kukuona. Tumejiandaa vizuri kukupokea na Roho Mtakatifu ameshakuwa tayari kukuhudumia. Apostle Mkunda, World Good News Church Mwanza, kwa niaba ya viongozi wangu wa kanisa tunakupenda. Mimi na Oliver tunakufurahia na kukupenda sana. Amen, amen, amen.